E bana, kuna taarifa ambayo ina trend sana mitandaoni kwa sasa. Kama unakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii wa Instagram, YouTube na Twitter, umeshakutana na hii taarifa ya kuhusiana na simba ambaye anafahamika kwa jina la Bob Junior kutoka huko hifadhi ya taifa ya Serengeti. Simba huyu maarufu inasemekana ameuliwa na simba wengine 7 ambao walivamia kwenye territory yake. So kwenye line tupo na mshikaji anaitwa Tarik Saidi Sariko, maarufu kama Tarik Sariko kutokea hifadhi hiyo ya Serengeti. Anatuelezea tukio zima jinsi ambavyo lilivyokuwa, yeye kama shahidi na ameona tukio hili mwanzo mwisho. Huyu hapa kwenye line anafunguka kabisa kuhusiana na hili tukio la Bob Junior kuuliwa huko Serengeti.
Mi naitwa Tarik Saidi au kwa maarufu zaidi naitwa Tarik Sariko kwenye mitandao yangu ya kijamii. Ni mwongoza watalii au naweza nikasema ni professional safari guide ambaye nafanya katika hifadhi za Tanzania mbalimbali, hasa mahususi hifadhi za ukanda wa kaskazini, nikiongelea Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Manyara, Arusha National Park na Kilimanjaro.
Okay. Tungependa kushare na sisi hii story au taarifa za kifo cha Bob Junior. Kwanza, kwa nini aliitwa hili jina la Bob Junior huyu simba?
Aha, bana, haya majina yalitokana na kwanza ni story ndefu zaidi. Kwanza labda tu niwape kwa kifupi kuhusiana na historia ya Bob Junior, yeye alitokea wapi na kwa nini aliitwa hivyo na ali rule wapi, yani aliongoza wapi na vitu kama hivyo. Bob Junior inasemekana alikuwa ni mtoto wa Bob Marley. Bob Marley ni simba mmoja alikuwa na mens au haya manyoya ya shingoni ambayo yalikuwa yamejisokota na yakawa kama na dreadlocks au rasta ambazo zilikuwa zikifanana kabisa na zile za Bob Marley. Kwa hiyo jina la Bob Marley lilitokana na huyo simba ambaye ni babake Bob Junior, ambaye alikuwa na hizo nywele za hapa shingoni na zikiwa na dreadlock kama zile za Bob Marley. Kwa hiyo Bob Junior yeye aliitwa, yani kwa kifupi ni kama vile unaita Bob Marley Junior. Kwa hiyo Bob Junior yeye alitokea kwenye kizazi cha huyo Bob Marley, ambapo na yeye alipokuwa anaelekea alikuwa na mens au hizo nywele, hizo sharubu kama zile za baba yake Bob Marley. Kwa hiyo hiyo ya Bob Junior tulimuita, au wale wadau ambao walikuwa kwanza kwanza wakifuatilia, tulimuita Bob Junior kutokana na baba yake kuitwa Bob Marley.
Okay. Na amefariki au eti amekufa akiwa na miaka mingapi hivi kwa mtu ambaye anataka kufahamu?
Yeah. Aka inasemekana hakuna mtu mwenye data kamili, lakini watafiti na sisi wadau ambao tulikuwa tukimfuatilia tunajua yani ina range kuanzia miaka 10 mpaka 11 ndio miaka ambayo amefariki. Kwa simba anayeishi mwituni, ambaye anaishi mwituni, haishi kwenye zoo, hajakutana na hizo changamoto, ni miaka mingi sana, hasa kwa simba dume ni miaka mingi sana kuishi kwenye pride au mwituni kuzidi miaka 10. Wengi wapo walisha kurekodiwa kuishi miaka 12, lakini kwa stiff competition ambayo iliyokuwepo kwa hifadhi kama ya Serengeti kuwa na simba wengi, yeye yani tunaweza tukasema amedumu sana. Ni simba ambaye amedumu sana. Licha tu hata ya hivyo, amekuwa na matukio ya kuvutia kwa watalii na hata kwa sisi pia waongoza watalii mbalimbali katika kipindi chake chote cha utawala. Kwa hiyo alikuwa ni simba mmoja, yani ulikuwa ukimuona, yani ni lazima tu ujue kwamba kuna tofauti kati ya yeye na simba wengine ambao utakaowaona ima kwenye hiyo hifadhi ya Serengeti ama kwenye hifadhi zingine ambazo zipo hapa Tanzania. Kwa hiyo upekee wake au yani ule utofauti wake kuanzia kwenye nywele, kuanzia umbile lake, alikuwa ni simba mmoja anayevutia sana. Yani unadhani unajua ni kitu gani ambacho unachomaanisha?
Ndiyo. Sasa ndugu Tariki, tungependa kufahamu, tunafahamu kwamba kuna mbegu tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye ishu ya wanyama kama tembo, kuna tembo wa Asia na tembo wa Afrika ambao ni tofauti kwa miili, kwa namna ambavyo wanaonekana. Hii mbegu ya Bob Junior ambayo inamtofautisha na simba wengine ni mbegu ya wapi ambayo mpaka sisi tunayo kwa hapa kwetu Tanzania?
Kikweli hivi ni vitu ambavyo sio vitu vya kukurupuka, kwa sababu kuna kwenye sayansi hii, kwenye yani kwenye wanyama ni masuala ya sayansi, na masuala ya sayansi ni lazima yafanyiwe pia utafiti. Yani lazima yafanyiwe utafiti, lazima uwe na fakti ambazo ni za kitafiti zaidi. Siwezi kusema moja kwa moja hii ni mbegu imetokea wapi, lakini Simba wa aina yake huwa wapo wengi au wapo wengi sana katika bonde la Ngorongoro, yani nikimaanisha Ngorongoro Crater. Ngorongoro Crater. Kwa hiyo inasemekana hata baba yake Bob Junior, yeye Bob Marley, inasemekana alitokea katika bonde la Ngorongoro Crater. Na kubadilika au rangi au aina ya mnyama fulani mara nyingi sana huwa inaletwa na chakula anachokula, alafu pia na hali ya hewa ya mazingira pale anapokuwepo. Kwa hiyo upande wa Ngorongoro, hasa Ngorongoro Crater ni upande ambao kidogo upo juu. Yani nikimaanisha ki-altitude upo juu. Kwa hiyo wanyama wengi kuna baridi. Kwa hiyo wanyama wengi wa maeneo hayo wanakuwa na hizo nywele ambazo ni nyingi ili kuweza kukabiliana na baridi ambayo iliyokuwepo, kwa sababu unavyokuwa na nywele nyingi ndipo baridi, yani unazidi kujikinga na baridi zaidi. Yani ni kama vile umevaa blanketi, ni kama vile wewe unajisikia baridi afu ukavaa koti. Kwa hiyo yani kisayansi wengi wanasema yani kisayansi ndo ipo hivyo, yani wanyama ambao wapo katika high altitude, yani umbali katika usawa wa bahari, wanakuwa na manyoya mengi kwa sababu unavyokuwa juu na mita above the sea level, baridi inakuwa nyingi. So ili wewe kujikinga na ile baridi, lazima wanyama wawe na nywele nyingi. Mfano mzuri tu ni wanyama ambao wapo wanaoishi sehemu za mabarafu, unakuwa kama wale bears na nini na hao kati wa huko wamekuwa na manyoya mengi zaidi. Wale bison tumekuwa tukiwaona wana manyoya mengi. Hiyo ni kwa sababu ya kujilinda na ile hali ya hewa ya baridi. Kwa hiyo hata sisi tunaamini kwamba Bob Junior ametokea katika bonde hilo. Hata sasa hivi ukienda hapo Ngorongoro Crater wanaonekana simba wa aina hiyo wana nywele kama hizo hapo. Kwa hiyo na watu wengi tunajua kabisa walitokana huko. Hata hichi kizazi kingine ambacho kimekuja kimeua kina Bob Junior sio simba wapo Serengeti, ni simba ambao wametokea ukanda wa Ngorongoro. Lakini kihistoria Ngorongoro na Serengeti ilikuwa ni sehemu moja. Kwa hiyo hatushangai sana kwa nini simba watokee Ngorongoro waje Serengeti. Kihistoria ni kitu kinachotenganisha Ngorongoro na Serengeti ni beacon tu ambazo ni sisi binadamu ndio tunajua, lakini wale wanyama wako free kabisa kucross kutoka Ngorongoro kuja Serengeti au kutoka Serengeti kwenda Ngorongoro. Kwa hiyo wapi walitokea hiyo genes la, mimi naweza nikasema kihivyo na naweza nikatoa ushahidi huo hapo wa kisayansi zaidi.
Sawa Tarik, twende moja kwa moja kwenye point yetu ya msingi ambayo watu wengi wamekuwa na shauku na interest ya kusikia kwamba ilikuwaje wamemuua, labda wana kisasi, maana hata kifo chake wamemuua kikatili mno. Nimeona umeshare zile video, wamemshambulia vibaya mno mpaka amepoteza maisha yake. Kipi hasa ambacho kisababisha kumuua? Licha tunajua kwamba Simba wanagombania zile territory zao, kipi hasa ambacho kimesababisha wao kumuua? Kwa sababu wamemuua kikatili sana.
Well, kwa labda kwa watu ambao sio wataalamu na hizi ndio kidogo wanaona ni kitu kigeni, lakini haya ndio maisha asilia ya simba, ndivyo wanavyoishi hivyo. Mimi tu, ni kwa sababu tu Bob Junior imekuwa ni maarufu sana na nguvu pia mitandao kama hivyo, alikuwa ni simba ambao watu wanampenda na ndio maana kwa hiyo watu wengi wameshangaa hivi kumbe ndio wanaoana hivyo, lakini ndio hali halisi toka simba waumbwe, ndivyo wanavyoishi hivyo. Niende tu kwenye point, mimi nimekuwa ni mmojawapo ya maguide ambao nilikuwepo kwenye hilo tukio, ambao nimeona ni nini kimetokea na vitu kama hivyo. Labda tu nianze tarehe ya 10, tukio hilo lilitokea tarehe ya 11. Tarehe ya 10 jioni mimi nilikuwa na watalii wangu, tulikuwa maeneo hayo. Kwa hiyo tulimuona Bob Junior akiwa katika ukanda ule ambao alipouawa akiwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo jioni jioni ilikuwa ni saa 12. Kwa hiyo ilikuwa inaenda muda wa mwisho wa kufanya game drive. Kwa hiyo niliwaambia wale watalii, nikamwambia hapa kunawezekana kuna kitu kinatokea. Huyu mimi nikimwangalia Bob Junior, niliwaambia kabisa Bob Junior ana kaka yake. Ana kaka yake ambao alikuwa anaishi wote pamoja. Lakini simuoni kaka yake sasa hivi yuko peke yake. Na alafu ukimwangalia sana kuna namna tu kitaalamu ukimwangalia unaona kabisa huyu mnyama ana wasiwasi. Alikuwa na shauku, alikuwa akienda pande hii, anaenda mashariki, anaenda kusini, alikuwa haeleweki alikuwa na movement gani. Of which ni simba ambaye ulikuwa ukimkuta, yani alikuwa hana wasiwasi, unaweza ukaenda ukapeleka gari mpaka yeye alipolala na asishtuke. Lakini kwa siku ile yani alikuwa ana wasiwasi. Kwa hiyo nilijua kabisa kuna kitu kinaendelea hapa. Nikawaambia wale wageni, sasa hivi inaenda usiku na sisi tunapoenda kulala ni mbali, lakini naomba tuondoke, kesho asubuhi turudi. Aidha tunaweza kukuta kitu tayari kimeshatokea, kwa sababu simba wanafanya shughuli zao usiku.
Unaweza kuwa na kitu labda kitatokea usiku, au tunaweza tukabahatika kinaweza ikatokea labda kitu asubuhi tukaona ni nini. Na wakati huo huo mchana wake tulikuwa tumeshawaona wale simba, kama umefuatilia hapo post yangu ya mwisho, wale simba wengine 7 ambao kati ya hao watatu ndo waliomuua, mimi niliwaona wengine watano, ambao yani wanne, yani kwa sababu tatu na wanne, niliwaona wengine wanne wakiwa wenyewe ambao wakiwa upande mwingine. Sasa nikasema hawa wengine sijajua wako wapi. Kwa hiyo nikaona nikawa naunganisha matukio, nilikuwa sijajua ni kitu gani mpaka alivyouawa ndo nikajua okay, kumbe kulikuwa na split, yani waligawana, wengine wakaenda huku. Nadhani wale wanne walimfuata na kaka yake Bob Junior kwa scenario tu, hatuna proof. Alafu hao watatu wengine wakawa tayari wame kwa sababu ni strategy, au waliomuua walikuwa 7 ambao kwa miezi kama mitatu au miwili na nusu hivi walimekuwa pamoja, alafu wakizengezengea tu maeneo ya territory ya kina Bob Junior. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya ni kusoma ramani, kusoma ni namna gani movement za hawa kina Bob Junior na kaka yake usiku wanaenda wapi, kwa sababu katika kumonitor zile territory madume usiku ndo wanafanya shughuli hiyo. Yaani wanakuwa wanazunguka wanaangalia ni nani labda anaweza ka cross, wanakuwa wana advertise hizo territory zao kwa kuunguruma. Ile kuunguruma ni kujulisha kwamba simba wengine wadume kwamba hapa ili eneo linamilikiwa na sisi, kwa hiyo msije. Kwa hiyo ile issue wale simba wengine ambao tumewaita the Saba Bora Boys, yani kwamba wao walikuwa wanausoma ule mchezo ni namna gani yao kina Bob Junior wanafanya movement zao. Kwa hiyo baada ya kuelewa sasa, mwisho wa siku ndo wakaona okay, hao ikifika usiku wakati wanafanya hiyo monitoring ya hiyo territory yao huwa wanagawana. Kwa hiyo na wao wakagawana, wakaona the only way, the only weakness ambayo tunaweza tukawapata hao wakiwa wote pamoja hatuwawezi. Kwa hiyo weakness ambayo sisi tunaweza tukaenda nayo ni hapa hapa wakisplit. Kwa hiyo wakisha gawana kama hivyo, na sisi tunagawana, hao wengine wanamkamata huyu na hao wengine wanamkamata huyu. Kwa hiyo ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo mimi baada ya kuja jioni, amini asubuhi yake sasa ya tarehe 11 saa 12 kama na nusu hivi naenda saa 1, tulikuwa tunaanza kumtafuta Bob Junior. Tulienda eneo lile hatukumuona Bob Junior. Kwa hiyo tukawa basi tunatafuta tu simba wengine maeneo yale, kwa sababu territory zote tunazijua. Sasa hatujakaa vizuri, tukaona simba wengine watatu wanatokea kwa sehemu nyingine, wanakuja kama upande wetu, alafu kama wananusa hivi chini, kwa sababu walikuwa na track ile scent, yani walikuwa wanafuatilia ile harufu ya Bob Junior. Nadhani tayari walikuwa washajua kwamba na yule yani Bob Junior yupo kipande hiki, kwa sababu wanyama huwa wanafuatana kwa harufu yao sio kama wanavyonusa wao sio kama sisi. Kwa hiyo walikuwa wanamtrack. Kwa hiyo tuliona okay, tuendelee kumfuatilia. Kumbe Bob Junior yeye, kwa sababu kuna nyasi ndefu, alikuwa amelala chini, ni kama tu alijua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo all of the sudden wale watatu walishamuona, na Bob Junior aliona the only way mimi naweza nikafanya hapa ni kuanza kukimbia, lakini kwa sababu alikuwa ni king, he knew kwamba I was the king, aliona kukimbia kwa hawa madogo ni kitu ambacho it's too late kwa sasa hivi, kwa sababu ni bado watoto na wao wanaweza kuwa na mbio zaidi yangu. Kwa hiyo the only solution hapo itabidi nipigane. Kwa hiyo kilichotokea hapo, Bob Junior alipambana, lakini siku zote as I've said, numbers don't lie. Walikuwa watatu, ilikuwa ni vigumu sana kwa Bob Junior kupambana nao, lakini mimi nilishuhudia Bob Junior alipambana haswa haswa, yani I don't know, it's something ambayo nilikuwa very speechless, sikuweza hata kuendesha gari, yani alipambana na aliwafinya wafinya, yani aliwapiga piga, lakini ilikuwa ni tule tu. Wale madume walikuwa ni wakubwa na wao tayari walikuwa washakuwa, walikuwa washajiandaa kwa kula chakula kizuri, walikuwa washajiandaa kwa kupumzika, yani walikuwa washajiandaa tofauti na kina Bob Junior na wao. Kwa hiyo Bob Junior alikuwa kama yupo kwenye stress, kwa sababu kwanza kaka yake alikuwa tayari ameshauawa, so yani iliishia hapo. Kwa hiyo haikuteki hata nusu saa hata nini, tayari Bob Junior alikuwa kashavunja, kwa sababu Simba wanajua kabisa wapi pa kwenda, walikuwa washaenda kwenye hiyo spinal cord. Kuna huyo mmoja hapo unayemuona kama hiyo video hapo nilio posti, alikuwa tayari ameshamvunja hiyo uti wa mgongo. Bob Junior akawa hana namna. Kwa hiyo that was the end of the late Bob Junior. Yani kikweli ilikuwa ni sad story, lakini shortly tu ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo watu walishuhudia. Kwa hiyo nilianza kutoa taarifa kwa baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu wengine walikuja na vitu kama hivyo waliona na nini. Kwa hiyo Ndo maiti ikaenda hivyo, ndo wakafa hivyo. Kwa hiyo hapo actually hivyo ndio kifo ambavyo kilivyokuwa tu, unless kama kuna swali jingine ambalo naweza nikaendeleza kuhusiana na hawa the Saba Bora Boys, namna ambavyo watakavyofanya.
Kwa kawaida tukio kama hili huwa linatokea kila baada ya muda gani au kwa miaka mingapi?
Okay, kwa kawaida tukio kama hili huwa linatokea kwa sababu inategemeana na namba ya, na idadi ya namba ya simba dume. Kama wakiwa zaidi ya mmoja wanaweza wakakaa kwenye pride kuanzia miaka yani akiwa ni mmoja anaweza kukaa, akidumu sana ni miaka 2, lakini wakiwa wawili, kwa sababu watakuwa na uwezo mkubwa wa kufight ma invaders wao, wanaweza wakakaa miaka 4, 5 hivyo, na inategemeana na namna. Lakini kwa wao inasemekana walikaa zaidi ya miaka kama 7, 8 hivi kwenye hiyo pride. Lakini kukaa kwenye pride huwa inategemeana na idadi ya madume. Let's say kwa mfano hawa Saba Bora sasa hivi wakiendelea au wakikaa hivyo kwa pamoja wote saba, wanaweza wakafikisha hata miaka 10, kwa sababu ni vigumu sana simba wengine kuja kuwavamia. Kwa hiyo akiwa mmoja anaweza kukaa miaka 2 mpaka miaka 2 na nusu tayari, kwa sababu yeye atakuwa ni mmoja, na akishaanza kuzeeka tunajua tena ukiwa mmoja yani unakuwa ni easy ku be taken. Alafu wakiwa wawili kama hivyo, kama kina Bob Junior walikaa miaka kama hadi kama miaka yani mpaka miaka 8, yani walikaa miaka 8 kwenye hiyo pride. Yes, kwa hiyo hivyo ni vizazi kama 4 hivi, kwa sababu kizazi kimoja cha simba ni miaka 2. Kwa yani ina maana kwamba akizaa wale watoto mpaka waje wakue na wao waanze na maisha yao, hicho ni kizazi kimoja, hiyo ni generation moja. Kwa hiyo generation nyingine na yenyewe miaka 2. Kwa hiyo Bob Junior ana vizazi vingi, kwa hiyo ana watoto wengi na vitu kama hivyo.
Bana Tarik, nikushukuru sana kwa muda wako mzee.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa hiyo hapa sasa hivi macho na masikio yote ni kwa the Saba Bora Boys, ambao sasa hivi kama jana tayari walikuwa wameshafika kwenye ngome kuu kabisa ya kina Bob Junior ambayo ilikuwa ni kwenye mawe fulani hivi tunaita mawe ya tafiti. Tayari walikuwa hapo chini, japo bado hawajafanya reunion na wale wanawake wa amini majike ya kina Bob Junior, kwa sababu majike ya kina Bob Junior yapo mengi. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wengi walikuwa wakiuliza hivi, ina maana kwa sasa hivi hao ndo basi? Hamna, yani the story has just begun. Sasa hivi hapa the Saba Bora kama wakiendelea hivyo kuungana hivyo, japo ni ngumu kwa sababu itatokea na wao pia watahitaji yani kukompiti kwa wao. Kuna chuki hapo, kuna wengine watataka kuwa wa leader, kwa sababu wakiwa saba vile lazima tena kuwe na leader wao. Kwa hiyo katika kutafuta huyo leader hapo, na wao tena lazima wagombane. Kwa hiyo kwenye hiyo process nzima sometimes huwa inafanya wana split, wanagawana, wengine wanaenda huko na wengine wanaenda huko. Kwa hiyo the movement, yani hiyo story itaenda kuwa nzuri kama wakikaa hivyo, watahitaji kuexpand territory yao. Kwa hiyo katika hiyo process ya kuexpand kutakuwa na yani actually ni bonge moja la history. Kwa hiyo ni kitu ambacho we saw it was coming. Nashukuru sana media zimejitahidi kupromote hivi, ni vitu ambavyo vinavyofanya utalii wetu unakuwa na hifadhi zetu zinazidi kujulikana zaidi. So much respect kwako wewe brother na wadau wengine wa utalii ambao wamekuwa wakifuatilia hii hapa. Nashukuru sana, asante sana bro.